Yes, bwana, ilikuwa tarehe 14 mwezi April ama mwezi wa 4 mwaka 2020 ambapo kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kilipokea taarifa moja kubwa ambayo ilitikisa sana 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 hapa hapa nchini Tanzania pamoja na nchi jirani zinazopatikana Afrika ya Mashariki. Lakini pia haikuchukua muda, miaka miwili baadaye, hapa naizungumzia Oktoba tarehe 10 mwaka 2022, tena likatoka tangazo kubwa ambalo liliutikisa tena ulimwengu wa Bongo Flava nchini Tanzania, lakini pia Afrika ya Mashariki kutokana na ukubwa wa taarifa hizi. So what's up kuhusiana na hilo, niko hapa kukujuza haya yote kuhusu Bongo Flava na matukio hayo makubwa na kuwahusu wasanii hao wawili, lakini hasa hasa mmoja ambaye ameonekana kutokuwa na habari njema. So what's up? Mimi ni Southboy au sio? Lakini hii ni The Highlands Creation East Africa. Niko hapa kukujuza mastori kibao kuhusiana na swala zima la burudani. So stick na mimi round kuhakikisha kwamba unapata news zote ambazo zinaendelea kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, na hakikisha kama umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu na subscribe, lakini pia hakikisha una like pamoja na kucomment na kutoa maoni yako juu ya huyu ambaye tunaenda kumzungumza leo hii kupitia hapa hapa katika updates zetu za masuala ya burudani. So hizo tarehe mbili ambazo nimekutajia, ya kwanza nimekutajia tarehe 14 mwezi April mwaka 2020. Hapo ndio siku ambapo Cheed pamoja na Killy walitoa habari rasmi kupitia kurasa zao za Instagram ya kwamba hawapo tena, wamejiondoa katika music label ya Kings Music Records ya kwake Ali Kiba. Lakini miaka miwili baadaye, hapa naizungumzia tarehe 10 mwezi Oktoba mwaka 2022, ilitoka tena tangazo kutokea, this time around ilikuwa ni kutokea kwa upande wa Konde Gang, ambapo wao walitangaza rasmi ya kwamba Cheed na Killy sio tena wasanii wao. Tangu hapo mambo yamekuwa mengi sana, vitu vimekuwa vingi, back and forth, maswali na majibu na vitu vingine kama hivyo vingi. Lakini hapa nataka tumzungumzie msanii Cheed, msanii mmoja ambaye ana sauti nzuri lakini pia ana kipaji ambacho ni extraordinary. Mmoja kati ya watu ambao nawakubali na nawaamini katika muziki wa Bongo Flava, basi Cheed hawezi kukosa jina lake kwa sababu ya ukubwa wa kipaji chake kilivyo katika swala zima linapokuja swala la uimbaji. Lakini Killy tangu amejitoa Konde Gang Music Worldwide, kidogo imekuwa kama amepotea hivi kwenye game, na hii ninasema amepotea kwa sababu ya uchache wa tracks ambazo ameachia, lakini pia ukimya wake katika mitandao ya Instagram, sehemu ambayo ndio Watanzania wengi zaidi wanapata kuitembelea na kupata taarifa mbalimbali, na kati ya mtandao ambao umechangamka zaidi katika kupeana masuala ya burudani na vitu vingine kama hivyo. So ukitazama Instagram ya Cheed, aliposti mara ya mwisho mwaka 2023 mwezi wa 10 huko, au sio? So kimya chake kinaonekana kuwa ni kikubwa sana, kitu ambacho kinaogopesha watu wengi na kuona kwamba nini ambacho kinatokea. Lakini pia hiyo post ya mwisho ambayo aliposti mwezi wa 10 mwaka 2023 ni post ambayo ilikuwa ina support kazi za watu wengine. Lakini ukipitia katika YouTube yake channel ambayo hii ina subscribers 148,000, lakini pia ina videos 28 tu, ambapo video ya mwisho ilipostiwa miezi 8 iliyopita. Lakini ukiachana na miezi 8 iliyopita, hiyo ilikuwa ni track ambayo alikuwa ameambia Yanga, so hatuwezi kuinclude sana. Lakini pia utarudi nyuma kuona mwezi wa 8, miezi 8 iliyopita ndo Cheed aliachia official kazi official kabisa ambayo ilikuwa inaitwa Simwachi, au sio? Hiyo ndio mara ya mwisho. Lakini kwa upande wa Killy kidogo imekuwa tofauti, kwa sababu Killy yeye sasa hivi amejitafuta, amejipata mwenyewe, na nadhani sasa hivi anafanya kazi na management tofauti, sababu Killy amezungumza katika interviews kadhaa ambazo amekuwa akipita sasa hivi kufanya media tour ya ngoma zake, ambapo amesema kwamba yeye amejitafuta, amepata watu ambao wanaweza kufanya nao kazi na kila kitu anajisimamia yeye mwenyewe. Ambapo ukitizama channel yake ama tuanze na ukurasa wake wa Instagram ambao una followers kama 348,000 na ushare hivi, ambapo yeye page yake ukitizama unaona kabisa imechangamka, kuna mix ya kazi na vitu vingine kama hivyo, yaani page iko active. Lakini pia ukienda katika YouTube channel yake ambayo yenyewe ina subscribers kama 170,000 hivi, lakini pia imepostiwa video 32 tu, ambapo video ya mwisho ya Killy, au sio, imepostiwa siku 4 zilizopita. Can you imagine? Au sio? Na ukiachana hiyo kazi ambayo imepostiwa siku 4 zilizopita, mwezi mmoja kabla alikuwa ameachia ngoma hii. So hizo siku 4 zilizopita hapa nazungumzia ni video, lakini Killy huyo huyo miezi 5 aliachia ngoma, lakini pia miezi 7 iliyopita aliachia ngoma. So inaonekana yuko active kuliko mwenzake Cheed. Cheed ambaye ameonekana yupo kimya kupita kiasi, jambo ambalo linawapa watu wengi wasiwasi kutaka kujua nini ambacho kinatokea kwa upande wa Cheed, kwa sababu amekuwa kimya chini ya maji. Na of course hajawa akiachia ngoma regularly kama ambavyo tumeona Killy akiwa anafanya, kwa sababu Killy sasa Hivi amesema anataka ajaribu kila baada ya wiki, kama sio kila baada ya mwezi. Amesema anataka awe anaachia ngoma, na hiyo tunaiona kwa sababu sasa hivi tukiangalia hapa one month ago alikuwa ameachia ngoma na this time around tena kaachia ngoma nyingine, jambo ambalo linafanya aendelee kuwa active. So what's up kuhusiana na Cheed? Nitafanya hivyo na nitakuletea story nzima kuhusiana na Cheed, what's up, nini ambacho kinaendelea. Cha kufanya ni subscribe hapa, lakini pia like pamoja na comment, tuendelee kwenda sawa. Thank you so much kwa kusikiliza hii, na of course endelea kustay na sisi around hapa hapa kwa kupitia katika channel yetu na kutizama na exclusive kibao ya burudani kutoka hapa hapa.